Yes, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Siku nyingine tena hapa hapa kupitia Umela Media, sauti hapo unakuwa unaisikia, na ukisikia sauti hapo ujue basi kuna jambo ambalo nataka kukujuza. Leo bwana, nina taarifa kutoka ndani ya timu ya taifa ya Tanzania kuhusiana na nafasi yake ya kufuzu katika michuano ya AFCON. Kitu gani ambacho Taifa Stars wanatakiwa waweze kukifanya kwa hivi sasa ili waweze kufuzu michuano ya AFCON ambayo itafanyika nchini Ivory Coast mwaka 2024 na Tanzania iweze kuandika historia mpya tena. Unaona bana. Sasa kabla sija kujuza ni kipi kutoka Taifa Stars, ni kwamba bonyeza neno subscribe hapo chini, ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe hapo chini na kwako litasomeka subscribe, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele na kuruhusu taarifa zote kwa maana ya allow all notifications, ili wa kwanza kuzipata pindi tu ambapo Umela Media tunakuwa tumeziweka. Sasa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ipo kwenye kundi F, kundi ambalo lipo na Algeria, Tanzania, Uganda pamoja na Niger. Na mara baada ya kwamba Taifa Stars wamepoteza mechi dhidi ya Uganda ambayo imepigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa bao 1-0 dakika za mwisho kabisa, dakika 90, Uganda wanapeleka kilio kwa Watanzania. Sasa msimamo wa kundi umebadilika kabisa. Mwanzoni kabla ya mechi Uganda alikuwa na pointi 1. Kwa hiyo Taifa Stars kama angeshinda mechi ya jana angejiongezea points na kufika pointi 7, au kama angetoka sare manake ni kwamba angefikisha pointi 5 na kuongeza ugumu kwa Uganda kuweza kufuzu kutoboa kwenye hili kundi, na badala yake Taifa Stars ndio ambayo ingekuwa imejijengea nafasi nzuri ya kuweza kufuzu michuano ya AFCON mwaka 2024. Lakini mara baada ya mechi ya Tanzania na Uganda, Uganda kufanikiwa kuibuka washindi, mkeka umebadilika kabisa na nafasi imeweza kufunguka kwa timu zote tatu, kwa maana Tanzania, Uganda pamoja na Niger. Kwa sababu Algeria yeye amekwisha kufuzu tayari kulingana na pointi ambazo anazo. Hakuna timu yoyote ambayo inaweza kuzifikia kati ya Tanzania, Uganda pamoja na Niger kwa mechi ambazo zimesalia. Unaona? Kwa hiyo msimamo wa kundi kwa namna ambavyo upo hivi sasa ni kwamba kundi F linaongozwa na Algeria ambaye ana pointi 12, Tanzania ana pointi 4, Uganda ana pointi 4 pamoja na Niger ina pointi 2. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mechi zilizosalia Tanzania atacheza na Niger katika uwanja wa nyumbani, ambao ili aweze kutengeneza nafasi nzuri Taifa Stars inatakiwa kuweza kushinda ili aweze kujikusanyia pointi 7. Lakini pia hata mechi ambayo imesalia ambayo atacheza na Algeria kule nyumbani, inabidi Taifa Stars aweze kushinda ili kufikisha pointi angalau pointi 10, huku Tanzania ikiomba mambo yaende vibaya kwa Uganda, kwa sababu naye pia akishinda manake hapo wote watakuwa na pointi sawa, kwa sababu kilichobakiwa hivi sasa ni kwamba Uganda akishinda mechi 2 atafikisha pointi 10, Tanzania akishinda mechi 2 atafikisha pointi 10, lakini Niger naye pia kama atashinda mechi zote zilizosalia mechi 2 atakuwa na pointi 7. Kwa hiyo inategemeana na hawa Tanzania na Uganda itakuwa vipi. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba kila timu ina uwezo wa kuweza kutoboa kwenye hii michuano na kuweza kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo msimamo upo katika kundi F ambalo lipo Algeria, Tanzania na Uganda, bila kumsahau Niger. Yote kwa yote ni kwamba kwenye mpira kitu chochote kinaweza kutokea. Mpira una mambo yake, kama ilivyokuwa kwa Simba walipoteza mechi 2 za awali kwenye michuano ya mabingwa klabu bingwa barani Afrika, lakini baadaye wakabadili upepo na hivi sasa tunazungumza Simba ipo kwenye hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Vivyo hivyo kwa Taifa Stars hivi sasa inabidi waweze kupambana kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba nafasi inakuwa inatetewa na Tanzania inaheshimishwa na waweze kuchukua milioni 500 kama walivyoahidiwa na serikali endapo tu watafanikiwa kuingia kwenye michuano ya AFCON mwaka 2023. Heshima itakuwa kubwa sana kwa Tanzania kama itafanikiwa kufuzu, lakini yote kwa yote ni kwamba mpira ni sayansi, hakuna kubashiri bashiri huku, lazima aliyejipanga ndio ambaye anasonga mbele. Unaweza ukanipa maoni yako pia, unaionaje nafasi ya Taifa Stars kwenye michuano hii ya kuwania kufuzu AFCON mwaka 2024? Wapi Stars ifanye nafasi yao kwanza unaiona, na kama unaiona Stars ifanye kitu gani ili iweze kufuzu zaidi? Usiache pia kubonyeza neno subscribe hapo chini, na kwa wale utasema subscribe, alafu mambo yatakuwa vizuri kabisa. Naendelea kuifuatilia Umela Media kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.